Kati ya mambo muhimu unatakiwa uyajue kwenye maisha, kati ya watu muhimu katika dunia hii unatakiwa ujue na uwe na ushirika nao ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Neema, tumeokolewa kwa neema. Lakini upendo ni wa Mungu Baba, alimtoa mwana Yesu Kristo. Ila ushirika ni wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Tenga muda wa kufanya ushirika na Roho Mtakatifu kila siku. Uwe na ushirika. Roho Mtakatifu ana personality, ni mtu. Anahuzunika. Ndio maana Biblia inasema msimhuzunishe Roho.
Amina.
Msimzimishe Roho.
Amina.
Unajua dunia na vyote vijazavyo hivi ni mali ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu sasa hivi ndiye yuko under control ya kila kitu. Roho Mtakatifu ndiye anayehusika na kila kitu kwa sasa duniani. Ndiye amepewa mamlaka. Ndiye anayewapa watu wajibu. Ufanye nini, utende nini, uende wapi na ufanye nini. Kwa hiyo jenga ushirika na Roho Mtakatifu.
Amina.
Omba katika Roho. Funga na kuomba. Ishi maisha ya utakatifu.
Amina.
Epuka dhambi.
Amina.
Kama lilivyo jina lake, yeye ni Roho pia ni mtakatifu.
Amina.
Kwa hiyo yeye, yani kinachokutenga na Mungu, kinachokutenga na Roho Mtakatifu ni uchafu.
Amina.
Ukishakuwa mchafu, Roho akai mahali palipo pachafu. Yeye ni mtakatifu. Kwa hiyo dhambi ikiingia yeye anatoka.
Amina.
Ndio maana hata Adamu wa kwanza alipotenda dhambi, Mungu hakuendelea kukaa pale, Roho ikaondoka.
Amina. Amina.
Adamu akaanza kuishi maisha ya kuhangaika mpaka leo. Kati ya viumbe ambao Mungu aliwaumba ni mwanadamu pekee aliyepuliziwa pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai manake roho. Ile roho inapomuondoka mtu wanasema amekufa. Hicho ni kifo cha kiroho. Unajua kuna kifo cha kiroho na kifo cha kimwili. Kuna kifo cha mtu anapo Roho Mtakatifu anapoondoka ndani yake. Hicho ni kifo.
Amina.
Maana kinakutenga na Mungu, huna mawasiliano tena na Mungu. Alafu kuna kifo ambapo roho ya mtu inatoka ndani ya mwili wake. Ndio nasema amekufa, anakwenda kuzikwa. Kwa hiyo kuna vifo vya aina mbili.
Amina.
Kuna watu wanaotembea lakini tayari wamekufa.
Amina.
Kwa sababu unapotenda dhambi, dhambi inaleta mauti.
Amina.
Ndio maana Mungu alimwambia Adamu, ukila hili tunda hakika utakufa. Kifo cha aina ile ni kifo cha kukutenga wewe na Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ni mwema sana. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu, kuna vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa uendelee kuomba. Tamani kumjua zaidi huyo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mtu. Roho Mtakatifu anaongea.
Amina.
Roho Mtakatifu anaongea. Roho Mtakatifu anataka ushirika.
Amen.
Unajua kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ujisikie inferior au ujisikie vibaya ni pale unapoona mtu wako wa karibu akushirikishi mambo yake. Hivi kwa mfano, sisi tupo kwenye agano na Mungu.
Amina.
Tulipookoka tukaingia kwenye agano.
Amina.
Yaani ni kama vile mke na mume.
Amina.
Kwa hiyo tuko kwenye agano na Roho Mtakatifu. Sasa kama tupo kwenye agano alafu tunafanya mambo kivyetu vyetu, hivi nafikiri hatuelewani. Fikiri uko kwenye ndoa, umeolewa au umeoa. Mke wako au mume wako anafanya mambo yake akushirikishi. Hivi utajisikiaje? Tupo kwenye agano na Mungu, hatumshirikishi mambo yetu. Alafu pale tunapokwama ndio tunaanza kumulilia Mungu, tusaidie, tusaidie. Kwa nini hatumshirikishi vitu tangu mwanzo?
Amina.
Kuna mahali tunafika tunakwama kwa sababu tunakwenda sisi wenyewe. Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kubali kuongozwa na Roho. Unajua kukataa kuongozwa hiyo ni ishara ya kiburi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu anataka atuongoze katika kila hatua. Ni kati ya maombi ambayo unatakiwa uombe. Omba mbele za Mungu, nipe neema ya kusikia sauti yako na kutii. Ngoja niwaambie kitu. Naomba niwaambie kitu. Changamoto nyingi tunazopitia kwenye maisha wakati mwingi sio shetani, hata shetani hahusiki. Shetani hahusiki kabisa. Ukisoma Biblia vizuri. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14, alafu ukastop. Ukaanzia mstari wa 15 na kuendelea, ndio Utajua kumbe changamoto ninazopitia nyingi sio shetani. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu ya kutokutii. Tunakwenda kinyume na maelekezo ya neno la Mungu, alafu tunaingia kwenye laana. Sasa shetani huwa anatumia laana ulionayo. Ndio maana mchawi hawezi kukuroga kama hakuna laana. Shetani hawezi kukupata kama hakuna laana inayotenda kazi kwenye maisha yako. Ukiona shetani anakusumbua, kuna Biblia inaposema hakuna uganga wala uchawi juu ya Israeli, maana ukiona uganga wala uchawi kwenye maisha yako, maana kuna laana inayotembea ambayo shetani anatumia hiyo laana kukupiga. Inawezekana kuna laana kwenye ukoo, kuna laana kwa mume wako, kuna laana kwa mke wako, kuna laana kwenye familia, anatumia hiyo hiyo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama tunataka baraka katika ufalme wa Mungu, tujifunze kumsikia Roho Mtakatifu.
Amina.
Katika vitu muhimu ambavyo unatakiwa uvijue na utembea navyo na uvifahamu na uvishughulikie ni uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu.
Amen.
Uwezo wa kusikia sauti ya Mungu na uwezo wa kuona. Haya ni maeneo mawili shetani anahusika nayo na anashambulia kanisa. Ukiwa na uwezo wa kuona na uwezo wa kusikia, utakwenda zaidi sana kwenye ufalme wa Mungu. Kwenye ufalme wa Mungu tunaishi kwa imani. Kuishi kwa imani ni kufanyaje? Ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bayana mambo yasiyoonekana. Bayana, bayana. Manake bayana ni picha. Bayana ni kuwa na picha halisi ya mambo yanayokuja.
Amina.
Usipokuwa na picha ya maisha yako utaishi kiholela holela. Usipokuwa na picha ya kesho yako utakata tamaa. Ndio maana mara nyingi Mungu anajitahidi sana kuonesha picha ya kesho yako ili usikate tamaa leo. Kuna changamoto unazopitia kwa sababu ya kesho yako inayokuja.
Amen.
Yusufu angeweza kukata tamaa, lakini kwa sababu alikuwa na picha ya kesho yake akaendelea kuvumilia. Haleluya.
Amen.
Kwenye Biblia inasema katika Habakuki 2:4, mwenye tena hilo neno limerudiwa mara nne kwenye Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya. Hata ukisoma ile Waebrania 3:8, hata ukisoma Wafilipi 1:7, hata ukisoma Wagalatia, amerudia hivyo hivyo, kila mtu ataishi kwa imani yake. So faith is personal, imani yake. Usiishi kwa imani ya mtu mwingine. Kila mtu, ndio maana hatufanani. Kila mtu ana kitu cha kipekee.
Amina.
Unajua unaweza kukaa na mtu akakuambukiza maisha yake, ukajikuta umeshaanza kuishi kwa maisha ya mtu mwingine. Kila mtu ataishi kwa imani yake.
Amina.
Imani ni nini? Ni maelekezo binafsi ambayo unapewa na Mungu ili utembee nayo.
Amen. Amen.
Sasa kuna mtu mwingine anaweza kaishi na mtu akakwambia changamoto zake, ukakuta na wewe umemwamini ukaanza kuishi kama yeye. Tayari umeshatoka kwenye reli. Biblia inasisitiza kabisa kwamba kila mtu ataishi kwa imani yake.
Amina.
Imani ni nini? Ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo.
Amina.
Ni bayana. Ni bayana. Bayana maana yake ni picha. Ndio maana Mungu kabla hajaanza kukutumia au kutembea na wewe, kitu cha kwanza kuonyesha picha. Ndio maana Mungu akamuuliza Yeremia, unaona nini kwanza kabla hatujaanza kutembea? Mungu anatenda kazi na wewe kadiri unavyoweza kuona. Mungu akamuita akamwambia Ibrahim, akamtoa nje akamwambia, tazama, kadiri ya macho yako yanavyoweza kuona, as your eyes can see, as far as your eyes can see. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Katika ufalme wa Mungu, kama una uwezo wa kuona, kama una uwezo wa kuona, usitegemee chochote. Mungu hawezi kukupa chochote usichokiona. Vita tulionayo katika ufalme wa Mungu ni uwezo wa kuona. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mtu aliye na uwezo wa kuona. Hivi kwa nini tai ni mfalme wa ndege? Yaani najua hata katika wanyama, katika wadudu, katika nini, kuna mfalme wa katika kila eneo. Katika ndege wote unaoona duniani, tai ndiye mfalme wao. Katika wanyama wote, simba ndiye mfalme wa mwituni, akinguruma haijalishi kuna tembo, haijalishi kuna twiga, ingawa ni warefu, wote wanakimbia. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mtazamo wake. Simba ni kwa sababu ya mtazamo, lakini tai Ni kwa sababu ana uwezo wa kuona mbali, ndio maana anakuwa mfalme. Uwezo wako wa kuona kesho yako ndio itakuweza kufanya uwe mfalme katika eneo lako. Wengi tumepigwa upofu. Haleluya.
Amen.
Mungu wa dunia hii, kusoma Wakorintho wa kwanza 4:4, anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Ukishapofushwa fikra zao, huwezi kuenda mahali popote. Huoni. Kama tunataka kutembea na Roho Mtakatifu, kuna maeneo mawili ya kushughulika nayo. Eneo la kusikia na eneo la kuona. Ndivyo mara nyingi Roho Mtakatifu anavitumia kutuongoza. Eneo la kusikia na eneo la kuona. Kama una uwezo wa kusikia sauti ya Mungu, kama una uwezo kuona, aisee utakwenda mbali sana. Wakati mwingi Mungu anatuonyeshaga vitu mara nyingi kupitia ndoto, ila huwa hatuelewi na huwa tunadharau ndoto. Haleluya.
Amen.
Mimi niko hapa, nimesimama katika hii madhabahu, lakini kabla sijaja hapa nilishaonyeshwa kwenye ndoto.
Amina. Amina.
Sijasimama hapa kwa bahati mbaya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi, tumeumbwa katika Kristo Yesu, kwa Efeso 2:10. Tumeumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza tupate kuenenda nayo.
Amina.
Maana yake nini? Hauji duniani kuanza kufikiria cha kufanya. Tayari Mungu alishatengeneza A to Z yako. Wewe unakuja duniani kutekeleza ule mpango wa Mungu ambao tayari alishautengeneza kabla hata kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo cha kufanya ni kurudi kwa aliyekuumba. Mungu, umenileta duniani nifanye nini?
Amina.
Ni nini mpango wako kwa majira haya? Usihangaike na watu, hangaika na Mungu aliyekuleta duniani.
Amina.
Ukihangaika na watu utaishia kuwa na pressure. Sababu mtu unayehangaika naye umjui, hujui ndani yake ana nini. Unahangaika naye leo, kumbe kesho yupo duniani. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi, Ayubu, mjue sana Mungu wako ili uwe na amani.
Amina.
Ndipo nini? Mema yatakapokujia.
Amina.
Ndipo nini? Mema yatakapokujia.
Amina.
Tumejibebesha watu mioyoni. Tumeweka tumaini kwa wanadamu. Tumeweka tumaini kwa watu. Alafu tumepoteza amani zetu.
Amina.
Mjue sana Bwana Mungu wako. Mjue sana Bwana Mungu wako ili uwe na nini?
Naam.
Na amani. Kuna watu wengi huwa anawaza, aisee mimi nikipata fedha kiasi kadhaa, aisee nitatulia, nitakuwa na amani. Fedha hiyo anaipata, amani haipo. Mtu mwingine anasema, nikijenga nyumba nikakaa katika ile nyumba kama hii, aisee moyo wangu utatulia, nitapata amani. Wapi? Mwingine anasema nikiolewa na mwanaume fulani au na mwanamke fulani nikimuoa, aisee nitapata amani. Kumbe ndio hapo unaongeza hata misongo ya mawazo. Mwingine anasema nikipata kazi fulani ndio nitapata amani. Amani haipo kwenye vitu. Amani ipo katika kumjua Mungu.
Amina.
Mjue sana Bwana Mungu wako ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Sasa iko hivi, mema hayawezi kukujia kama hauna amani. Ukiona umekosa amani ndani ya moyo wako, hapo ujue ule mlango wa mema umefungwa. Ndipo mema ya Mungu yanakuja pale unapokuwa na amani moyoni. Ndio maana sana Biblia inasema yani jitahidi sana uwe na amani na watu wote, kuwa na amani. Amani ni kitu kikubwa sana. Ndio maana hata Yesu kuja kwake kitu kikubwa sana alichokileta ni amani. Ndio maana anaitwa mfalme wa amani. Amani ni msingi mkubwa sana katika ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunajifunza kuhusu habari za Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho Mtakatifu ndiye system administrator wa ufalme wa Mungu.
Amen.
Yeye ndiye anatoa maelekezo nini nini nani afanye.
Amina.
Kwa hiyo ndio maana tunahitaji ushirika na Roho Mtakatifu.
Amina.
Hatutakiwi kuamka tu tunaondoka tunakwenda kufanya mambo yetu bila kumuuliza Roho Mtakatifu.
bila kumwalika Roho Mtakatifu, bila kumwomba Roho Mtakatifu niongoze, bila kumwambia Roho Mtakatifu nisaidie katika hili, siwezi, nisaidie.
Amen. Amen. Amen.
Biblia inasema ombeni bila kukoma.
Amina.
Omba kila wakati. Katika nini? Katika Roho.
Amina.
Ile wa Efeso 6.
Amen.
Tukisali kila wakati katika Roho. Kwa nini Biblia inasema tusali kila wakati? Tunapoishia kuomba na Mungu anaishia hapo kutenda kazi. Mungu anatenda kazi kadiri tunavyoomba. Ndio maana imesema imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala usikate tamaa. Manake usipoomba hicho ni kiburi. Kwa sababu maombi ni amri katika ufalme wa Mungu. Usipoomba usitegemee chochote. Biblia inasema ombeni mtapewa. Manake usipoomba upewi. Sasa simple. Ombeni mtapewa. Msipoomba ampewi. Tafuteni mtapata. Msipotafuta ampati. Bisheni mtafunguliwa. Msipobisha mlango haufunguliwi. Simple. Na Biblia inasema hamna kwa sababu hamuombi. Huu sio muda wa kulalamika. Huu sio muda wa kusema huyu hajanisaidia hiki, huyu hajafanya hiki. Ni muda wa kuomba.
Amina.
Kwa sababu na huyo unayemlalamikia naye hajui. Unayemlalamikia naye ana majanga yake. Kila mtu ataishi kwa imani yake. Katika hii dunia msikilize sana Roho Mtakatifu. Jua na tambua umuhimu wa Roho Mtakatifu kwako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma Matendo 1:8, Matendo 1:8 anasema hivi: lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amina.
Huwezi kuwa na ujasiri wa kumshuhudia Yesu Kristo kama hauna Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho Mtakatifu ndiye anayekupa ujasiri wa kutoka na kumwambia Yesu na kumwambia mtu au na kumshuhudia mtu Yesu yuko 1, 2, 3. Ndio maana Mungu aliwaambia, Yesu aliwaambia msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea hiyo nguvu. Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu ni kama vile mafuta. Yaani kama huna Roho Mtakatifu ni kama vile gari zuri ambalo halina mafuta, haliwezi kutembea. Linakuwa halina maana tena. Na likikaa sana linachakaa, linakuwa na kutu, linaharibika. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yetu. Kwa hiyo tunamhitaji. Kwa hiyo Yesu aliwaambia msitoke Yerusalemu. Anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
Amen.
Kwa hiyo ili uweze kushuhudia, ili uweze kuwa shahidi wa Kristo, ni lazima uwe umejawa na Roho Mtakatifu ndani yako.
Amina.
Ili uweze kushuhudia habari za Yesu, ili uweze kushuhudia habari za Mungu, ni lazima uwe na Roho Mtakatifu ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma Mwanzo 2:7, Mwanzo 2:7. Hivi ni vitu muhimu sana vya kuwa nayo tunapoweka msingi wa ili neno la kuhusu Roho Mtakatifu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 nasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa nafsi hai. Kilichomfanya mtu akawa nafsi hai ni nini? Pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai hii wanyama hawana. Mnyama akupuliziwa pumzi ya uhai. Kwa hiyo hii pumzi ya uhai ndio inamfanya mwanadamu awe nafsi hai. Hii pumzi ya uhai ikimtoka mtu, mtu anakuwa marehemu anayetembea. Ndio maana Yesu aliwaambia yule mtu aliyemwambia kuna baba yangu amekufa nataka nirudi nyumbani nikamzika, akamwambia hivi, waache wafu wawazike wafu wao. Maana yake kuna watu wanatembea kumbe ni wafu. Ni wale ambao ile pumzi hamna, kwa sababu dhambi inasababisha ile pumzi iondoke.
Mm.
Hii pumzi ya uhai ndio Roho Mtakatifu mwenyewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu baada ukisoma kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu, kabla Yesu hajapaa mbinguni alifanya kitu kimoja hivi. Baada ya kufufuka akakutana na wanafunzi wake. Unajua Roho Mtakatifu asingeweza kuingia na kukaa ndani ya mtu Kama damu ya msalaba haijamwagika, kwa sababu ile damu ya msalaba ndio inatusafisha, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Ile damu ikishakusafisha inaingia, Roho Mtakatifu anapata sasa uhuru wa kuingia ndani yako. Sasa kipindi cha Yesu kabla hajasulubiwa pale msalabani, Roho Mtakatifu hakuweza kuingia kwa wale wanafunzi. Ndio maana pale kabla Yesu hajapaa, kusoma katika kitabu cha Yohana, aliwapulizia pumzi, akawapulizia pumzi, akafanya ile pumzi ndo kama hii ya 2:7. Maanake hii pumzi ilitoka wakati Adamu alipotenda dhambi, hii pumzi ilitoka. Sasa Yesu, ndio maana Adamu anaitwa Adamu wa kwanza, alafu Yesu Kristo ni Adamu wa pili. Alirudisha ile pumzi ambayo ni Roho Mtakatifu ndani yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi unafikiri anayeongea hapa nani? Biblia inasema si mimi ninayeishi bali ni Kristo aliye ndani yangu. Roho Mtakatifu ni mwalimu.
Amina.
Akitaka kusema na mtu, kwa sababu mimi ninapoongea hapa sijui changamoto za watu, sijui nani anataka nini na huyu anatakiwa afanye nini.
Amen. Amen. Amina.
Ninaposimama hapa ninamkaribisha Roho Mtakatifu, anaingia ndani yangu, anatumia kinywa changu kusema na watu wake.
Amina. Amen.
Ndio maana neno ndilo limebeba msaada wako.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema nalituma neno ili niwaponye. Kwa hiyo sikiliza neno, sio mimi, wewe usiniangalie mimi, bali lisikilize neno.
Amen. Amina.
Kwenye neno kuna roho, kwenye neno kuna roho iliyobeba msaada wako.
Amina.
Changamoto na mahitaji yako yana msingi wako yanaanzia rohoni. Ndio maana Biblia, Yesu aliwaambia wanafunzi wake hivi, hayo maneno niliyowaambia ni nini? Ni roho, tena ni uzima.
Roho.
Ninapoongea na wewe hapa, kuna roho inaingia ndani yako, na katika hiyo roho kuna uzima.
Amina.
Alisema roho ni roho tena ni uzima. Kuna vitu vimekufa ndani yako. Neno la Mungu linapokuja hivi linahuisha vile vilivyokufa.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Pia ukisoma Ezekiel 2:2 anasema alipokuwa akisema nami roho akaniingia.
Amina.
Ndio maana jihadhari sana jinsi unavyosikia.
Amina.
Jihadhari sana watu unaowasikiliza, kwa sababu unapokuwa unamsikiliza mtu kuna roho inakuingia.
Amina. Amina.
Ndio maana Biblia inasema usikae mabarazani pa wenye mizaa.
Mm.
Kuna maneno aongea. Kuna watu wengine vitu vyenu vimekufa kwa sababu maneno uliyoyasikia. Mtu anaweza akaongea hata kwenye biashara yako ikafa, akaongea kwenye ndoa yako ndoa ikavunjika. Ni kwa sababu kuna neno aliongea, neno linaambatana na roho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Roho Mtakatifu hapo mwanzo alipokuwa ametulia katika vilindi vya uso wa maji, alikuwa anasubiri roho. Alikuwa anasubiri nini? Neno, ili alitendee kazi. Ndani ya neno kuna roho, ndani ya neno kuna nuru. Kwa hiyo mtu anapoachilia neno kwako hivi, linakuja na roho. Ndio maana neno linalokuja kwako, tafakari sana, limetoka katika roho ipi, linakuja na roho gani? Ndio maana watu wanaokwenda kwa waganga wengi, mtu unakuta anapewa kitu kama iliza au kama nini, anakwambia hiki chukua, alafu utakuwa unakinenea maneno. Inayofanya kazi sio ile dawa uliyopewa, ni maneno unayotamka, kwa sababu kwenye yale maneno kuna roho. Sasa kule yeye anachokupa ni mapepo, yale mapepo ndio inashughulika na ile kitu. Sasa iko hivi, tunao malaika, kuna namna ya kutumia jinsi, kuna namna ya kutumia malaika, lakini wenyewe wanafanya kazi kulingana na neno lako. Ndio maana kuna umuhimu sana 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 unapoamka asubuhi kutamka neno la Mungu, unapokwenda kulala kutamka neno la Mungu, unapoanza siku kuitamkia, unapoanza wiki kuitamkia, mwaka kuitamkia.
Amina.
Kwa nini? Unawapa kazi. Kuna malaika, ingawa unajua hujui, kuna malaika ambao wametumwa kukuhudumia, lakini unahitaji uwape maelekezo nini cha kufanya. Unapoamka asubuhi, anza kuinenea siku ili uwape kazi. Sasa iko hivi, mtu mwingine anaamka asubuhi anasema hii siku ni mbaya, tayari unawapa kazi mapepo. Iko hivi, malaika wako kazi kutekeleza. Yaani malaika wapo kwa ajili ya kutekeleza kile kilichoandikwa kwenye Biblia. Ukishatamka kuna malaika wanafuatilia kitimie.
Amen.
Kilicho kinyume na Biblia ambacho ni cha kishetani, kuna mapepo. Ndio maana Biblia inasema shetani anawasaka kila wakati hawezi kuwameza. Maanake wako mapepo ambayo wanasubiria utamke neno. Ndio maana Biblia inasema umefungwa kwa maneno ya kinywa chako. Kuna neno unapoamka asubuhi kalitamka, malaika, yani wale mapepo watahakikisha hilo jambo linakuwa, na unashangaa inafika jioni mambo hayajaenda. Ni kwa nini? Neno ulilotamka asubuhi. Umefungwa kwa maneno ya kinywa chako. Unaamka asubuhi unasema I say hii siku ni mbaya. Yaani maana yake umewapa kazi mapepo kuanzia asubuhi hadi jioni. Watahakikisha kila unachokifanya kinakuwa kibaya. Ni kwa maneno ya kinywa chako. Ukiamka asubuhi, wengine wanatamkia hata watoto wao, wewe mbwa. Kuna malaika kuna mapepo wanahakikisha mtoto ana, yaani watahakikisha unafuatilia hilo neno. Maanake usije ukafikiri yani kwamba unatamka neno linakwenda ovyo. Neno huwa halifi, kwa sababu neno ni roho. Haleluya. Ndio maana Daudi akasema, Mungu weka mlinzi mngojezi marangoni pa midomo yangu. Usitamke maneno ovyo ovyo. Kila neno linahesabika. Ndio maana Biblia inasema kwa maneno yako utahesabiwa haki. Usiongee ovyo ovyo. Kuwa kimya sio dhambi. Yaani wewe unaamka asubuhi, anza kucount, yaani tena kabla hujatamka lolote asubuhi. Kwa sababu asubuhi ni mlango. Haleluya. Wape kazi. Ndio maana Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Unapoamka asubuhi, anza kulinena neno. Wape kazi. Biblia inasema siku hii ndio aliyoifanya Bwana, nasi tukafurahi na kuishangilia. Leo tutaifurahi na kuishangilia. Anza kutamka maneno, malaika wanaingia kazini kuhakikisha hilo neno ulilotamka. Kwa sababu unapotamka neno lolote lililo kinyume na Biblia, malaika hawezi kulifanyia kazi. Lakini unapotamka neno lililo la kishetani, ndio maana ngoja niwaambie, ndio maana mabaya huwa yanakujaga haraka. Yaani ukitamka kitu kibaya kinakuja haraka. Ni kwa nini? Mapepo yani wapo kazini kufanya kile ulichokitamka. Ndio maana watu wengi wamepata ajali, watu wengi wamepata misiba. Ni kwa nini? Kwa sababu ya yale maneno. Chunga sana maneno ya kinywa chako. Haleluya. Roho Mtakatifu yeye ni mtakatifu, lakini yeye anafanya kazi sawa sawa na neno. Chochote unachokitamka nje ya neno, Roho Mtakatifu hahusiki nacho. Ndio maana unabidi usome sana Biblia. Ukisoma Yohana 14:16, 14:26, anasema nitakukumbusha. Yaani yeye katika neno Yesu alipokuwa anaelezea habari za kazi ya Roho Mtakatifu, anasema atawafundisha pia atawakumbusha. Hivi atakukumbusha nini ambacho wewe hujasoma? Maana wewe umesoma, umesahau, alafu anakukumbusha pale ulisoma hivi. Roho Mtakatifu yeye ni mwalimu, anakufundisha. Anakufundishaje kama hutaki kusoma neno? Hutaki kusoma vitabu? Haleluya. Soma sana watumishi wa Mungu. Kama tunataka kufanya kazi na Roho Mtakatifu, tusome sana. Roho Mtakatifu afanye kazi na watu wajinga. Ujinga sio tusi. Ujinga ni neno la kawaida tu la kuonesha kwamba kuna kitu hujui unataka kujua. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafanya kazi na wewe kulingana na kile unachokijua, kadiri ya macho yako unavyoweza kuona, yani mipaka yako na ufanyaji kazi na Roho Mtakatifu ni kulingana na kile unachokijua. Haleluya. Jitahidi sana kusoma neno, jitahidi sana kuomba, jitahidi sana kusikiliza mafundisho, jitahidi sana kusoma neno la Mungu, kusoma vitabu, ili kumpa wigo mpana zaidi Roho Mtakatifu wa kuweza kufanya na wewe kazi. Kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi yani tuseme hivi, huwezi kuendesha gari kama huna maarifa ya kuendesha gari. Yaani hii kitu hamna. Ni lazima uingie darasani usome, ujifunze gari inakuwa hivi na hivi na hivi. Hatuwezi kuishi tu kwenye ufalme wa Mungu kwa kuimagine. Tunahitaji maarifa, tunahitaji elimu. Na Roho Mtakatifu ni mtu. Roho Mtakatifu ni nafsi. Roho Mtakatifu ana vitu ambavyo anahitaji kutoka kwetu. Anafanya kazi kwa kushirikiana na sisi. Haleluya.